Guys, kuna hii familia iliweza kumalizana na acid
Nilikaa kaa nikaona na yeye bwana ametolewa kwa nyumba akiwa amebebwa na shuka, akiwa pia yeye amechomeka sana.
Tulienda medical, tukafika medical around saa 7:30, tukapata ni ukweli jamaa walikuwa wamechomeka, ni kuchomeka kabisa, sababu jamaa hata ungemjua alikuwa anakaa makaa. So jamaa tukampata already ameaga, ako hapo lakini hajaondolewa. Na bibi tukapata na yeye alikuwa amechomeka sana, ndio wanamtransfer kwa sababu hakukuwa na ICU huko level 5, so wakasema wampeleke Gatundu.
Ya the Kiganjo's family. But kuna huyu madam ambaye anatupatia the story behind the scenes. But before niwaekee hiyo video akiwaambia ni hii ili happen, nataka kuwakumbusha kitu moja. On Thursday niliachilia video of women celebrating because kuna jamaa alikuwa amechomwa na acid. Nikawaambia, unaona hivi muna celebrate, hii kitu itakuja kujireverse na sasa nyinyi nyote mtaanza kulia, "Oh, this is so sad," because niliwaambia kitu moja, watu waanze kujifunza how to stay with rejection. Wakati unaenda unakatia dem, wakati mmefall in love na dem, alafu akamwambia it's a no, I have rejected you, wacha kaishe. Toka vizuri, enda zako, ishia na usiwahi rudi, hata msiwahi patana. Heri hata uishi kuitwa deadbeat, lakini usiwahi rudi. My guy, that is the only way you can be able to deal with the rejection with this new generation. But here huyu anaenda ana cheat, huyu ukijua unamwagiwa acid. It is so sad that ukienda ukicheat unamwagiwa acid. Now before sitaki kuongea mingi, I want to put that particular video for you muweze kuiona and tell me what do you think about it.
It's so unfortunate that a family of four in Kiganjo Thika had to die. A husband, a wife, and their two children. And from social media, it's like is a couple that have been fighting for a very long time, and at some point they separated. From the news, they were separated, but on this day, one of the partners had kids. This other partner requested this one to come stay with the kids. Where the fight began, where they got acid from, and how they ended up dying, all of them, the four of them. The husband and one of the son died. Wakikuja kutolewa kwa nyumba walikuwa wamekufa. The wife died at the hospital. The other son died fighting for his life in ICU. This a family. This looks like a family that was fighting. Kulikuwanga na domestic violence for a very long time. They got to a point whereby they separated, but looks like they were still co-parenting. And the back and forth of coming back to this relationship, this one calling this one to come take care of kids and all that. I keep telling people, if it's not working, it's okay. You people met when you were adults. The only thing inawashikanisha hivi ni hawa watoto, nothing else. And it is okay if someone comes into your life and their season is over and they leave. It's okay. If you're able to co-parent with your partner, well and good. If you assess that it's someone that you cannot co-parent with, wachana nayo. Because right now you do not know even who you're dealing with. Because penye imefika, everyone's mental health is affected in a way. And we have people wanangoja tu hivi, they don't even care to go, they don't care to die. And that is why you see people committing suicide every other day, committing homicide, because their mental health have gotten to a point whereby wamefikia suicidal ideation, whereby they have ideas of taking their lives and taking lives of other people who are close to them. Assess whether your partner is someone that you can co-parent with. If not, wachana nayo. Wachana nayo. It's so sad. It's so unfortunate. A very beautiful family. Ukiona picha zao kwa social media, they look like they are in love. But I think ni penye mnakosana, mnawachana, mnarudiana, mnawachana, mnarudiana. You know your partner very well. If you know it's someone that you cannot co-parent, wachana nayo. If you can co-parent in peace, Heal yourself so that you can move on with your life. Isiwe you separated but still you are after my life. We separated but still you don't want to see me moving on with my life. I don't want to see my partner moving on with his life. If wife husband role didn't work, it's okay to move on with your life. Wacha tuache kushikana like I own you for life. Juu nilikuwa lazima ukae hapa for the next 20 years. Hapana. It was so sad, such a beautiful family. I felt so bad. And it's the high time people learn that if it's not working, it's okay. Allow yourself to feel bad, to feel that pain, process it, heal, and move on with your life. Take care of yourselves out there. Work on your mental health if it has gotten to a point whereby you are breaking down, you are losing it mentally, before it gets to that point. Have a lovely night.
Watu wangu, najua mmepata information, but nataka kwanza tusome a few comment sections, comments kwa hiyo video hapa because this is somehow interesting. Last week mulikuwa mna celebrate wakati dem alichoma chali na acid, mkasema huyo chali hata anafaa kuuliwa, but wakati chali amefanya venye mulikuwa mmeadvise dem, sasa ishaanza kuwa shida jamani. You know, vitu zingine mnakuja kusema kwa social media, mnaropokwa, mnadhanianga hakuna watu wanaisikiza. Kuna watu wanaiwatch, na maybe kuna watu ambao hawana emotional intelligence kujua hiyo ni beef za social media. Kuna mtu ataichukulia hiyo information so serious aende afanye hivyo, na hutasema huyo mtu ni mjinga. Hapana, because I warned you people. Mimi nilikuja nikawaona nikawaambia, hii stupidity ya kwenda mkicomment ujinga ujinga ati mna celebrate mtu because amefanya chenye amefanya. Nikawaambia chenye italeta double tragedy. Tutaendelea kusikia hizi kesi nyingi nyingi sana. Hiyo mkadhania, oh, I was joking. Now naangalia hapa naona mtu kama Bethsheba Jerry anasema wanaume at least pombe kidogo na company na a few friends huanga inapunguza mawazo na hard decision, make life neutral, hakuna shida, haina solution. Hata mi nakubaliana nayo, but hiyo kushinda ukiambia, si kila mtu anapenda kunywa pombe na sio kila mtu anapenda tu kuvuta bangi, so you cannot come out and start advising men venye wanafaa kwenda. Chenye unafaa kuambia men and women is don't react, don't overreact because you are going to destroy the marriages. Sara Mwangi anasema kwani lazima watu wakae pamoja? Sisi kama vizazi vya kisasa. Ai, oh my God, hiyo ni ngumu. Kuna maneno ametumia hapo si poa. Alafu kuna Jane Nduta Mwaura anasema hizi akina ndoa kila siku mi nasikia tragedy over tragedy. Marriage ni kujifanya tu wako poa, watu wakae single. Why damage each other's life? Eh? My guy, hii story ilikuwa so sad because hii mambo ni mbaya, ni mbaya. So kuna huyu maadhei ako hapo, sijui kama nimewaonyesha kwa thumbnail. Kuna huyu chali na watoto wao wawili, wote wameweza kuaga dunia. It's a sad story, very very sad. Hii familia ilikuwa inakaa pale Kiganjo Thika. Kamau Kamoko is the husband na alikuwa anafanya kazi ya plumbing. Wife yake alikuwa anaitwa Phyllis Wambui. Aha, alikuwa food vendor pale Thika. Aha, first born wao alikuwa anaitwa Taran, alikuwa 6 years. Terence alikuwa the second born, alikuwa na 4 years. Na neighbors ndio walianza kureport kuna commotion, but mlango ilikuwa imefungwa wakivurugana. You see, the sad story is hawa wasee ni Wakikuyu, ni Wakikuyu. Nataka mshike hivyo, ni Wakikuyu. Wacha turudi kwa ile post nilikuwa nimewaandikia kwa Shokora, Shokora wa Nairobi Alikuwa amepost jamaa alikuwa amechomwa na acid. Watu wakacelebrate, na wale walicelebrate ni wasichana ama wamama wa Kikuyu. Nilikuwa nawasomea majina. Hiyo video iko hapa tu chini. Haimaanishi Wakikuyu wote ni wabaya, but inaonyeshana wale watu wana celebrate wakati hii mambo mbaya inafanyika, ndio wanaendelea kutuletea hii mihadhara kwa hii jamii pia. Kuna mtu atasema hapo, "Oh my God, I could not think beyond that." But that is what is happening. That is what is happening. Wajua ni kubaya nowadays. Ni kubaya because huku mulisema ni kwa kina ndoa. Kuna mtu amesema hapa ati mtu akichoka na mtu wake waachane tu, because hapa Thika Kiganjo, bwana na bibi wamejifungia tu kwa nyumba, wanapiga na watoi wakiwa ndani, wamechomana na acid. Watoi wamechomwa, nyama zinaanguka zenyewe. It's so sad. It's so sad. Huh? So sad. Ni Thika. Ningeonyesha hiyo video vizuri lakini itatufanyia ile kitu. Oh my, oh my, oh my.
We can co-parent as parents, eh? Mahali mtakosana, you can always fall out of love. Venye mlipendana, Mungu aliwakutanisha pamoja, mkiachana pia mwachane tu na hiyo upendo and do co-parenting. Hakuna haja ya kuuana. Violence is never a solution for any disagreement. Tukue pamoja na tuweze ku co-parent. Nimehuzunika sana.
Nilipata kama mama amelazwa, mtoto amelazwa, wakiwa wamechomeka. By the time nilikaa kaa nikaona na yeye bwana ametolewa kwa nyumba akiwa amebebwa na shuka, akiwa pia yeye amechomeka sana.
Tulienda medical, tukafika medical around saa 7:30, tukapata ni ukweli jamaa walikuwa wamechomeka, ni kuchomeka kabisa, sababu jamaa hata ungemjua, alikuwa anakaa makaa. So jamaa tukampata already ameaga, ako hapo lakini hajaondolewa. Na bibi tukapata na yeye alikuwa amechomeka sana, ndio wanamtransfer kwa sababu hakukuwa na ICU huko level 5. So wakasema wampeleke Gatundu.
Ningeuliza vijana and especially vijana.
You know that is crazy. Hiyo ndio report tunapata kwa ma neighbors. But ile report iko kwa social media ni ati jamani yeye alikuja akachomana na acid. But unasikia jamaa amechomeka hata hawezi tambulika na ameaga. So the hypothesis of this story from one person kwa comment section amejifanya NIS na DCI, amesema udem alinunua acid akuja achome bwanake. Alafu bwanake wakati aligundua anamwagiwa acid aliikinga, so ika backfire kwa dem, but jamaa bado alikuwa ashachomwa na huyu dem alikuwa ashamalizia watoi. I don't know how true that particular story is, but it's somehow different. Ni different kulingana na venye nimeisikia. So different kuliko ile story ya kwanza. My guys, I don't know mbona imefikia to this extent. Listen.
And especially wale ambao wako kwa ndoa, kama iko mizozo, waweze kuuliza ushauri kwa wazazi wao, na pia tuko na viongozi wa kanisa ambao wanaweza saidia kuwa counsel, and then tuko na counselors ambao wanaweza wasaidia kuwapatia mawaidha na kuwaonyesha mwelekeo.
Warĩ hakuhĩ gwĩka ũhiki. What happened?
Aye.
Ni mbaya. Nimepatana na hiyo video kwa social media and it has occurred to me that mambo ni tricky huku nje. Kwa kina ndoa, kuna wale bado watu wana trust ndoa they can work, na kuna wale wengine wanasema ai, kulingana na mimi ndoa haziwezi work, haziwezi function. Yaani ndoa ni scam. I don't know how true it is, but inakaa kwa kina ndoa ni kubaya. Si kuzuri venye mnafikirianga. Sasa hapa ma neighbors ndio wana act kama CCTV. Kama hujui, if you know, you know, because umesikia kuna huyo neighbor anasema lakini watu ni upuzi ama ni ujinga tunakuwa nayo. Kitu imefanyika na huku but unajifanya venye unajua for sure.
Ati oh, kwanza bwana ni yeye alirusha ya kwanza hivi, alafu bibi akarudisha, alafu alikuwa anaekana ndondi. You know it is crazy. Nataka tusikize that video again. Tusikize tena because kuna mahali nimeona hapa tumechezwa. Kuna mahali tu.
We can co-parent as parents, eh? Mahali mtakosana, you can always fall out of love. Venye mlipendana, Mungu aliwakutanisha pamoja.
By the way, kuna watu huanga wanadhania ati ndoa ni kifo kitawatenganisha. Na ndio huanga mi nasema hizi mambo ya kujipatia extra pressure ya ndoa, oh, twende to the wedding, munakopa hadi loans. By the way, talking about that, niko na interesting topic about that. Niwaulize, and I want to hear from the women's perspective. Mbona huwa mnapenda ndoa hivi? Nienda nikope mamilioni ya pesa, niende nichangishe ili nikuweke tu pete na niite kijiji mzima wakuone na watu wakule washibe na uvalie gown sijui ya milioni ngapi. Mbona ni waste hiyo pesa hiyo yote? Najua mtaanza kusema wewe ni Mkikuyu Kalenga because ushaanza kuona mambo ya pesa, but to me it doesn't make sense. Mbona tusiende quietly tuseme we are going to get married? Hizo mavurugu zote hizo manini hizo ni za nini? Ati niite watu wakule, mtu hata sijui mi nimbuyie hivi food, nimwambie hii ni ya harusi. Alafu then ile time umekosana anakuanga wa kwanza kucheka. Oh my God. I think we are so lost as a generation. I think we need to find mahali tulienda wrong. Because hii inaonyeshana kuna mahali tulikwama ambapo si mahali poa. Ati tunafanya kiwedding kikubwa, watu wakuja waone, oh, so and so got married. Look at how they are doing it. They are co-parenting. Oh wow. Alikujua na Range Rover hadi umehire gari. Pressure ili uonyeshe mabeshte, kuwaonyesha. Yani we unataka tu ya kuwaonyesha, but deep down unajua uko heartbroken. My guys, you know research imeonyesha aje? Wale watu huanga wanafanya ndoa ikue kubwa, marriage wedding, church wedding, wanakuanga na 97% chance of divorce. Na huanga wanako, hata huanga hawakai. Go and do that research. Wacha kusema ah, hiyo ni uongo, hiyo ni fake. Watu ni enda anza kuwahesabu wale watu uliona wakioana kwa harusi kubwa. Mi nitawatajia kutoka kwa TV's perspective. From TV's perspective, tumeona Sarah Kabu wakioana na Simon Kabu kwa TV, back in Citizen TV. Wedding ilikuanga kubwa pale Naivasha. My guy, ilikuanga kubwa. Walikuja wakaachana. Is that one? Haya, King Kaka. The same route. Tuendelee kuhesabu. Tukiendelea kuhesabu mtaboeka. Si, anyway, si lazima tushinde tu kwa kesi moja. The bigger the wedding, the bigger the divorce. Hiyo nataka usikize hapo. Because huanga mnafanyia watu wengine wedding is not for you. Ati because unataka tu pete, unataka gown, unataka kuwa na ring. By the way, unajua dem akishapata hiyo ring ana huanga anakosa interest na hiyo marriage. Have you ever known that? Hiyo ni research nimefanya. Na hiyo research nimefanya interview na women from the age of 50 to 75. Wote wameniambia the same same thing. That dem akishapata ring huanga ana lose interest in that particular marriage. You know, huanga mnaishi maisha on social media to try and prove a point. To try and prove a point. Ndio maana sahii unaona kuna a lot of fake marriages kwa social media because they want to take money and take advantage of your foolishness. Na nataka kukuambia hivi, unaona saa hii nitataja majina.
Unaona all Kikuyu marriages zenye ziko kwa social media, nataka ujue Kikuyu marriages on social media, they are so fake, so fake. Hiyo nataka ujue hiyo leo, maybe hukuwa unajua, you should know that all of them are so fake. So guys, ladies and gentlemen, sijui kama umemaliza kuwatch this particular video and then we end up. See you.
We can co-parent as parents, eh? Mahali mtakosana, you can always fall out of love. Venye mlipendana, Mungu aliwakutanisha pamoja, mkiachana pia mwachane tu na hiyo upendo and do co-parenting. Hakuna haja ya kuuana. Violence is never a solution for any disagreement. Tukue pamoja na tuweze ku co-parent. Nimehuzunika sana.
Nilipata kama mama amelazwa, mtoto amelazwa wakiwa wamechomeka. By the time nilikaa kaa nikaona na yeye bwana ametolewa kwa nyumba akiwa amebebwa na shuka, akiwa pia yeye amechomeka sana.
Tulienda medical, tukafika medical around saa 7:30, tukapata ni ukweli jamaa alikuwa amechomeka, ni kuchomeka kabisa, sababu jamaa hata ungemjua, alikuwa anakaa makaa. So jamaa tukampata already ameaga, ako hapo lakini hajaondolewa. Na bibi tukapata na yeye alikuwa amechomeka sana, ndio wanamtransfer kwa sababu hakukuwa na ICU huko level 5. So wakasema wampeleke Gatundu.
Ningeuliza vijana and especially wale ambao wako kwa ndoa, kama iko mizozo waweze kuuliza ushauri kwa.